Siku ya jana jeshi la polisi Tanzania walijitokeza hadharani na kutoa taarifa kuhusu maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa yalizuiwa kihalali kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la polisi likaenda mbali zaidi na kusema lilitumia sheria zilizopo kuzuia maandamano ya Chadema na pia kutoa elimu ya kisheria na utaratibu wa kufuatwa. Katika taarifa yao, jeshi la polisi kwenye paragrafu ya kwanza ambayo ilisema kuwa kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, jeshi la polisi limeona na kusikia baadhi ya watu na makundi mbalimbali ya watu akiwemo wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha mawakili Tanganyika, wakitoa maoni kuwa jeshi la polisi halina mamlaka ya kuzuia maandamano ya vyama vya siasa isipokuwa wana wajibu wa kuyasimamia na kuyasindikiza kuhakikisha kuwa yanafanyika kikamilifu. Utaona katika taarifa hii ya jeshi la polisi hapo katika paragrafu ya kwanza wamemtaja wakili Boniface Mwabukusi, lakini pia rais wa TLS. Sasa basi, ifuatayo ni kauli ya wakili Boniface Mwabukusi alivyoibuka na kuwavaa jeshi la polisi ikiwa ni baada ya jeshi la polisi kuzuia maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyopangwa kufanyika siku ya Jumatatu tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024. Mimi namnukuu hapa wakili Boniface Mwabukusi, lakini pia rais wa TLS alisema yafuatayo: Sisi TLS hatupingi kitu chochote kinachofanyika. Tunaelewa wanaoandamana njia yao wamekalkuleti, wameona. Lakini sisi tunaandaa kongamano kwenye jambo hili hili ambalo tunataka wataalamu, wadau kwenye sekta ya habari, watu wa mashirika ya kijamii, mashirika ya kujitegemea, hata viongozi kwenye sekta za umma tuje tukae, kwa sababu watu kweli wanapotea, sio uongo, na hakuna mtu atatuambia tuna amani kwa sababu tupo wanne kwenye chumba, kesho tunajikuta watatu, halafu tunasikia mwenzetu akilia huko, mwenzetu anatafuna nyama, hatujui anakula nini, lakini sisi tunapungua. Mi nadhani kwa maoni yangu walikuwa wakikosoa Chadema na kuwaambia wakae na serikali, sio kwamba walikosea Chadema. Bado walikosea adabu. Hata wale waliopotea wao wangetengeneza njia yao. Tuache kunyosheana vidole. Mimi nimemsikia hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM naye anakubali kwamba kuna shida. Sasa kama wote tunakubali kuna shida, nini kinatuzuia tusiweke mezani, tutafute suluhisho kwa pamoja? Sasa kuna chama unakisikiliza toka kisajiliwe, hakijawahi kufanya mkutano wowote, unamuona mwenyekiti tu huyo huyo mwaka labda wa 30 huu au labda wa 25, unakuta anatoa ushauri. We hicho chama utakisikiliza? Tuwe makini kwenye mambo kama haya. Chadema njia wanayotumia ni sahihi kwa upande wao, sijui ilikuwaje, lakini mimi naamini kwa hili jambo linahitaji zaidi ya majadiliano. Sasa katika kauli hii inayofuata ya wakili Boniface Mwabukusi, hapa ndipo alipo wazungumzia jeshi la polisi, ambapo alisema yafuatayo: Chama cha siasa kinapotaka kufanya mkutano au kinapotaka kuandamana kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, kinatakiwa kulijulisha jeshi la polisi, na jeshi la polisi likipokea kama lina kusudio kuzuia jambo hilo lisitokee ama lisifanyike, utaratibu wa kisheria umeeleza barua ya polisi iweje. Upande wa Chadema waliandika barua. Niliona barua mbili, nilibahatika kuona zilienda, na upande wa polisi nako Nimebahatika kuona barua moja, sema changamoto niliyoiona ni kwamba polisi hawakujielekeza vizuri katika masharti katika kifungu cha 8 subsection 8 ya kifungu cha 11 ambacho kinaeleza barua ya polisi iweje, labda ieleze kwamba labda na kuzuia leo utafanya kesho kwa sababu hii na hii. Sasa sababu nilizoziona zilizowekwa na jeshi la polisi ni sababu ambazo sio za kisheria. Kwa sababu ukisoma sheria, kama ni kiongozi wa siasa anafanya jambo tofauti, sio jeshi la polisi linalotakiwa lipime mtu yeyote anayefikiri jambo lile sio sahihi, anatakiwa kuripoti kwa msajili wa vyama vya siasa. Huyu ndiyo mamlaka. Lakini pia wakili msomi Boniface Mwabukusi na rais wa TLS alikwenda mbali zaidi na kuzungumza. Maandamano ni haki ya kisheria. Kama mtu anataka kupiga kapige wale wabunge waliotunga sheria, sio mlaji wa ile sheria. Kama unafikiri maandamano ni uhalifu, ya haramishe kisheria. Jenga hoja, ya haramishe kisheria. Tutofautishe ghasia na maandamano. Unajua kuna vitu viwili, watu hawatofautishi ghasia na maandamano. Maandamano ni njia bora tu ya kueleza, lakini watu ambayo wanazungumza kuonyesha hisia kwa pamoja kwa kutumia miguu, mikono, na wale wasiokuwa na miguu wanatembea, lakini nia yao ni wafike mahali kueleza hisia kwa pamoja. Kwa hiyo maandamano siyo uhalifu. Ndio maana kwenye sheria ya vyama vya siasa ni moja ya haki ya chama cha siasa kufanya maandamano, na polisi hawaruhusiwi kujiingiza kwenye usimamizi wa shughuli za siasa. Anayeweza kuwaambia polisi hiki kiko juu na zaidi ni msajili. Sijamsikia mimi msajili akizungumza, kwa sababu msajili anajua hivi vyama ni vyake na anajua sheria hizi ni zake, na anaweza akasema kwamba kwa mwenendo huu hii sio dhumuni la kile kifungu. Lakini vile vile inabidi uangalie sababu hawa Chadema wanalalamikia watu kupotea, wanataka kuandamana kwa ajili ya watu wanaopotea. Hii sio sababu kisheria. Je, ile kutafuta watu waliopotea au kuandamana kushinikiza watu waliopotea, hatua zichukuliwe wapatikane au tujue wako wapi, kazi ni kazi haramu? Sio kazi haramu, ni kazi halali ya kulinda uhai wa mtu ambayo ndiyo jukumu la msingi la kwetu. Nguvu kubwa ilitakiwa itumike kuwatafuta akina Azory Gwanda, akina Ben Saanane, akina Simon Kaguye, akina Soka na wenzake na wengine wote. Sisi tulitoa majina ya zaidi ya watu 84 na imeongezeka sasa hivi. Kule ndiyo tupeleke nguvu. Huwezi kupeleka nguvu kumdhibiti anayelia bila kutafuta chanzo kinachomsababisha alie. Huyu ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, Wakili Boniface Mwabukusi, ambapo aliyazungumza hayo akifanya mahojiano na Jambo TV siku ya Septemba 24 mwaka huu wa 2024, jambo ambalo pia lilifanya jeshi la polisi wajitokeze hadharani na kuzungumza mambo kadhaa wa kadha kuhusiana na wao kuzuia maandamano ya chama cha Chadema, lakini pia juu ya kile ambacho alikizungumza Boniface Mwabukusi. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.